Uhuru Kenyatta ametoa hakikisho kuwa serikali yake itazidi kupigana na ugaidi humu nchini, kando na serikali kuwekeza zaidi katika zana za kivita za kisasa. Rais Uhuru alikuwa akizungumza kwenye hafla ya kufuzu kwa majeshi wa kitengo cha kadeti kwenye chuo chao cha eneo la Lanet mjini Nakuru.
Without fear, favor, affection or ill will. So help me God.
Ilikuwa hafla iliyofana huku wanajeshi wa kitengo cha Cadet wakifuzu kwenye taasisi ya kijeshi ya KMA, huku amiri jeshi mkuu nchini Uhuru Kenyatta akiwa mgeni mheshimiwa. Ikiwa ni mara ya kwanza kwa Rais Uhuru kuhudhuria hafla ya aina hii tangu kuapishwa kwake kama rais, hakusita kutoa hakikisho kuhusu vita dhidi ya ugaidi.
When we not only need constant and deliberate efforts to modernize the training of our security forces, but to keep the training relevant to the evolving security environment. Our nation today is faced with security challenges posed by terrorists and extremist groups whose fighting capabilities are being curtailed by our forces in different arenas, including Somalia. I want to be perfectly clear that I believe we will win.
Uhuru aidha alidokeza kuwa serikali itawekeza kwenye zana za kivita za kisasa kuhakikisha uhalifu huo umekwisha. Matamshi yake yanajiri siku mbili baada ya maafisa wa usalama kuvamiwa na magaidi hao wakati walipokuwa wakiongoza msafara kuelekea Mombasa toka kaunti ya Lamu. Rais aidha aliwapongeza maafisa waliofuzu akisema kuwa mafunzo walioyapata yatafaa katika harakati za kulinda usalama wa nchi hii.
I also urge all Kenyans to be alive to the fact that terrorism cannot be defeated by military might alone. All Kenyans of all walks of life must work together to destroy the effectiveness of the plans of those who would terrorize us by strengthening our national unity and retaining the values of tolerance and hope.
Maafisa hao walifuzu na shahada ya sayansi katika somo la kijeshi baada ya kuwa chuoni KMA kwa miaka mitatu. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.